Na karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV kwa kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni Disemba tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2023. Na tupana kwamba mzima wa afya, kaifa halkum Ismail, alhamdulillah, kaifa anta, vipi wewe hali yako? Natumai kwamba mzima wa afya, na kama una changamoto ya kiafya basi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie ushufaa uweze kurejea katika hali yako ya kawaida ili kuendeleza jukumu la kulijenga taifa la Tanzania. Ikiwa imebaki na dakika chache tu kwa kuchezeka mechi nyingine tena ya ligi kuu, ikiwa ni siku ya Jumatatu Disemba 11 mwezi wa 12 mwaka 2023, ni katika mechi ya wenyeji kati ya Singida Fountain Gate dhidi ya Kino Boys KMC, timu ya manispaa wenyewe kijiita ni watoto wa maokoto, wa kukusanya maokoto ya jiji la Dar es Salaam hawali KMC. Ni katika mechi nyingine ligi kuu ya NBC Tanzania bara katika uwanja wa nyumbani wa Singida Fountain Gate ambao uko kule Karatu Arusha, ambao unaitwa Black Rhino Academy, mara baada ya uwanja wa nyumbani wa Liti kule CCM Liti kuweza kufungiwa kutokana na kukosa vigezo, ambapo TFF imeweza kufungia kiwanja hicho mpaka pale watakaporekebisha kiwanja chao. Na mechi ya leo, kabla mechi hii katika msimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, Singida Fountain Gate yeye iko nafasi ya 4 na ana alama 19 akiwa na michezo 12, huku KMC akishika nafasi ya 5 akiwa na michezo 12. Leo na kwa mchezo wa 13 kwa kila mmoja, wote wakiwa na alama 19 kwa wakati mmoja. Na hivi hapa ni vikosi vya timu zote mbili ambavyo vinakwenda kuvaana katika mechi ambayo ni moja, inakuwa mechi ambayo ni ngumu, lakini pia ni moja kati ya mechi ya kuburudisha zaidi kutokana na wachezaji wote kuweza kuwa na ile quality inayohitajika uwanjani. Na kwa upande wa kikosi cha wenyeji Singida Fountain Gate, nambari moja ipo golini Ibrahim ambaye ni golikipa katika mchezo wa leo, lakini pia yupo Yusuf Kijili nambari 2, nambari 3 yupo Gadiel Michael Kamaga ambaye ni captain katika mchezo wa leo, lakini pia yupo Mukrimu Obin Skramo na yupo Yusuf Kagoma, Abda Yusufu Andambwile, Duke Abuya, Bruno Gomes Darosa, na katika upande wa ushambuliaji yuko Maarufu Tichekai pamoja na Habibu Kyombo. Huku kwa upande wa substitution yupo Beno Kakolanya, Yahya Mbegu, Elvis Rupia, Nicholas Wadada, yupo Mangalo, Joash Onyango Chieng, Makame Kagere pamoja na Deus Kaseke. Hicho ni kikosi kwa upande wa Singida Fountain Gate katika mchezo wa leo, wenyeji katika mchezo wa leo. Lakini kwa upande wa kocha Singida Fountain Gate ni Ricardo Ferreira, Brazil huyu. Lakini kwa upande wa kikosi cha KMC, captain katika mchezo wa leo ni Wilbol Maseke ambaye ni goalkeeper. Kwa upande wa KMC yupo Rogers, nambari 3 yupo Gambo, nambari 4 yuko Pasco, nambari 6 yupo Isandala, lakini pia yupo Hansi Tangalo, Ibrahim Abdi Karimu Waziri pamoja na Kenya. Lakini kwa upande wa substitution yupo Dennis Kabelege, Andrew Vincent, Masudi Saliboko, Radiant Mtusi, lakini yupo Deogratias pamoja na Sadala pamoja na Chambo, Sadala Chambo. Lakini kwa upande wa kocha mkuu wa klabu ya KMC ni Abdi Hamidi Molan ambaye huyu ndio kocha mkuu katika upande wa kikosi cha KMC. Hii ni mechi ambayo inakwenda kuwa ni mechi dume, mechi tafu kabisa. Hivyo tunatarajia kuwa itakwenda kuwa ni mechi nzuri, mechi ya burudani, mechi ya ushindani mkubwa katika uwanja wa nyumbani wa Singida Fountain Gate kule Karatu Arusha, ambao unaitwa Black Rhino Academy. Je, nani kuondoka na alama tatu muhimu? Na katika mchezo wa leo nasema dakika 90 ndiye mwamuzi na mhukumu na mtu wa matokeo katika mchezo wa leo na kuanza majira saa 10 kamili jioni kule Karatu Arusha, katika uwanja wa nyumbani mpya ambao watakaotumia katika kipindi cha mpito Singida Fountain Gate ambao unaitwa Black Rhino Academy. Mimi mwana michezo wako leo hata Super Defender Reporter Mashishi TV official moto msanaji kule Instagram, nenda na patana moja moja la official moto msanaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kutoka nenda tunapatikana jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.